Ongezeko la watu lisiloendana na upatikanaji wa huduma muhimu za kijamii kama vile kwenye sekta za afya, elimu na ajira, maji na lishe bora ni moja ya changamoto inayozikabili nchi hususan zinazoendelea, hatua ambayo ni kikwazo kwa ustawi wa jamii katika nchi hizo. Dorcas Raimos Mtenga anayo taarifa zaidi.
Hayo yamebainishwa katika mkutano wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia idadi ya watu duniani UNFPA na waandishi wa habari, ambapo kwa upande wa Tanzania imeonekana kuwepo kwa ongezeko la watu takriban milioni 1 kila mwaka kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012. Hivyo kuna umuhimu wa kushirikiana kupunguza kasi ya ongezeko la idadi ya watu ili kuchochea upatikanaji wa huduma za msingi, kuwezesha rasilimali watu kumudu mabadiliko ya ajira katika mfumo wa uchumi wa viwanda.
Swala la afya, kwamba hawa watu wanaoongezeka, watoto na vijana, inabidi wapate afya bora, ambayo ni pamoja na lishe, ili wawe na uwezo wa kuhimili changamoto zinazokuja, kwa mfano magonjwa na mambo ya lishe, kwamba isiwe changamoto kwao, waweze kukua vema.
Akizungumzia maadhimisho ya siku ya idadi ya watu duniani ambayo huadhimishwa kila Julai 11, meneja miradi ya afya ya uzazi kutoka UNFPA Felista Bwana amesema kauli mbiu ya mwaka huu ni uzazi wa mpango huwezesha watu, huendeleza mataifa, ambapo mwaka huu wamejikita kuendelea kusisitiza swala la uzazi wa mpango kwa maendeleo ya familia na taifa. Maadhimisho ambayo yanaenda sambamba na mkutano wa mtandao wa uzazi wa mpango London, Uingereza, ambao utakuwa ukifuatilia utekelezaji wa ahadi za nchi mbalimbali kuangalia nini kinaendelea katika nchi hizo.
Kauli mbiu imeitwa inaangalia zaidi katika uzazi wa mpango ili pia kuangalia kwamba nini kinaendelea katika nchi mbalimbali. Na sisi kama Tanzania pia tulikuwa na malengo pamoja vitu ambavyo tulijiwekea kama vya umuhimu kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya uzazi wa mpango, na je, tumevitekeleza kwa kiasi gani? Kwa hiyo tutaenda katika mkutano wa London, tutakwenda kutoa ripoti ya nini kimefanyika, nini changamoto na kitu gani kifanyike kwa ajili ya kuweza kufikia malengo ambayo nchi imejiwekea.
Maadhimisho ya siku ya idadi ya watu duniani ni ya 27 kufanyika, ambapo hapa nchini yatafanyika jijini Dar es Salaam, yakibeba kauli mbiu inayoendana na dhamira ya kujenga uchumi wa viwanda, kufikia uchumi wa kipato cha kati na kuhakikisha ustawi wa jamii na maendeleo ya watu. Dorcas Raymond Mtenga, Channel 10.